Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mambo ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunafahamu kabisa kwamba Juma Lokole ni moja kati ya shabiki wa ukweli wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Hivi unajua kwamba Juma Lokole alikuwa ni shabiki wa Alikiba?
Ya, alikuwa shabiki wa Alikiba, anakwambia yeye unajua Alikiba alikuwa anatengenezwaga anasema mimi kwa shabiki wa Alikiba kwa sababu Alikiba alikuwa na Mani Water.
Mm? Mm. Mm.
Kipindi kama anatengenezwa magoma yale ya kama vile ya kucheza cheza katika ile kuna wimbo Dushelele Dushelele, akwambia yeye mwana, akwambia yeye hicho kipindi alikuwa kwenye bendi.
Mm. Mm. Au Mwana. Hivi Mwana ametengeneza Maniota?
Hamna. Mwana kitu kama vile Mani Water, kitu kama vile kama sijasahau, akwambia kipindi cha alikuwa ni dancer.
Eh. Mm. Okay.
Alikuwa kwenye dancer ya nini ya
Mangwasuma ya wanaita nini? Wanaita wanani hawa? Wanaita
nini bendi gani ile si Extra Music si sijui, lakini Juma Lokole ni dancer.
kuna bendi hivi. Mm-hmm. Alikuwa dancer wa ngoma za Ngwasuma.
Kipindi moja watu wajui yale mamuziki yale fani ya dansa yale, na alikuwa kwenye bendi moja kubwa sana hapo Tanzania ambayo inajulikana.
Bendi.
Kwa hiyo nakwambia walikuwa Alikiba alikuwa anafuatiliaga sana na kwa shabiki wake kipindi yuko kwenye ile bendi, na baadaye akaja kuacha kwenye ile bendi, akawa bali alikuwa ni timu Alikiba kwa sababu Mani Water alikuwa anatengenezaga na sometimes mabiti wale ni wale wa bendi wa nini, mabiti fulani yale ya kucheza cheza ya kuchezeka yale ya dance dance.
Mm. Bendi. Okay. Okay. Na licha ya hivyo pia anasema kwamba hata baada ya kuanza udaku
Baadaye akaja kuingia kwa sababu akaachana na mambo yale akaingia kwenye udaku sasa.
akaingia kwenye udaku na bado akaendelea kumshabikia Alikiba.
Ya, akawa ni shabiki wa Alikiba.
Unaona?
Lakini akaona mbona hapalipi huku?
Mbona palipi?
Jamaa hana matukio.
Mbona Alikiba hana matukio?
Japokuwa ni mshabiki wangu kitambo sana lakini hana matukio.
Mm. Kweli?
Unaona, akicheki matukio upande wa pili ni moto. Ya, akicheki yani kwa Chibu anafanya matukio leo kapiga leo katoa hela, si leo kafanyeje? Kwa matukio kwa ni mengi.
Mm. Ameacha demu huyu leo, ameacha demu yule.
Mara wewe mamelia, mara kafanyeje vitu kama akasema, kumbe upepo huko huku. Na alafu mimi yangu nazifanya sasa hivi ni za udaku udaku.
Mm. Kweli.
Sasa inabidi nihame, nihamie upande wa pili.
Mm. Alikiba akawa amepigwa buti.
Akawa amepigwa chini sana bana, akawa amehamia
So ya akawa amehamia kwa Diamond Platnumz. So Juma Lokole alikuwa ni shabiki wa Alikiba. Kwa leo ukija kumwona Juma Lokole anamtukana Alikiba, si kwamba hakuwa shabiki yake, alikuwa ni shabiki yake, yani ni mtu ambaye anamjua vizuri. Yani sasa na kwamba Lowassa alipotoka CCM akaenda Chadema, ni mtu ambaye alikuwa anijua vizuri CCM, na sasa hivi katoka Chadema karudi CCM, ni mtu ambaye anijua vizuri Chadema.
Yeah. Anaingia CCM. Yeah, kweli.
Kwa manake Juma Lokole ni shabiki wa Diamond, lakini anamjua vizuri sana Alikiba.
Alikiba.
Unaona, sasa Juma Lokole bwana leo katusanua bwana issue nyingine.
Yeah, kweli.
Anasema kwamba kati ya watu ambao ni wapambanaji, kati ya watu ambao hawakati, unajua Diamond alishagawahi kuanguka jukwani takriban mara mbili sijui.
Yeah. Yeah.
Muda mwingine anapigwa mkojo, anapigwa mkojo, anapondwa mamikojo, pigwa chupa,
Anakata upepo sana. Yeah, lakini mtu akati tamaa.
akati tamaa.
Yaani unajua alichokifanya Juma Lokole nimeona pia na Kalima Story kafanya hicho kitu hicho hicho.
Mm. Mm.
Kachukua hizo picha za Mondi, lakini japokuwa picha ni tofauti, lakini ni picha fulani ambazo wanachukua picha ya Mondi ya zamani kitambo sana katika haso.
Mm. Mm. Mm.
Na afu akachukua tena picha nyingine ya sasa.
Mm. Mm.
Ana Kalima Story kaandika jamaa hakati tamaa.
Jamaa akati tamaa.
Hakati tamaa. Juma Lokole pia naye kafanya kitu kile kile.
Mm.
Kwa maana yake ni mtu wanamtumia kama vile icon, yani mtu mpambanaji.
Mm. Alafu anampa moyo.
Unampa moyo, yani unajua, yani huyo jamaa anakutia moyo kwa sababu unajua unapoposti picha ya mtu akiwa bado choka, yani bado amechoka, yani hana kitu na alikuwa anapambana, anaamini kwamba one day nitakuja nifike kwenye ile peak nayoitaka mimi, ile point nayoitaka mimi, one day nitafika.
Mm. Choka mbaya mbovu. Mm. Mm. Kweli.
Anapambana. Nimeona Kalima Story yeye ameweza kuposti hadi picha ya nani, ya ameweza kuchukua ya Mbosso kitambo sana, afu na ya Zuchu kitambo sana.
Mm. Mm.
Ameweza kuposti asema hawa kweli mtegemea one day itakuja tu appreciate kama alivyo. Kumbe kila mtu atakuwa uishi katika ndoto zako. Tanasha anatuambia ishi katika ndoto zako, zipambanie, alafu ndoto zako ziwe kubwa zaidi.
Kweli. Kweli.
Yaani usiwe na ndoto ambazo unawaza tu hapa na pale, uwe na ndoto kubwa kwamba one day naishi kufikia kwenye sehemu fulani. Tanasha anakuambia vile. Kwa hiyo nitakuwa tuishi katika ndoto, tusikate tamaa.
Kweli. Mm.
Hiyo ni Chibu.
Sasa kama ambavyo unaitazama hiyo picha hapo hivi, Diamond Platnumz, Juma Lokole akaja akamwambia kwamba Diamond Platnumz yeye, tusikate tamaa, unatusii hivyo, tuwe kama mwanamuziki wetu Simba.
Kwa maana yake yani alikuwa anapambana sana. Unajua
Kwamba Diamond Platnumz anatusii tusikate tamaa,
kwa hiyo picha hiyo ya kwanza anaonekana alikuwa anaimba, alikuwa anaimba lakini kwa hasira, yani anaimba kwa juhudi ili watu wamuone.
kwa naimba kwa hasira, jasho linamtoka.
Kwa sababu hata Diamond mwenyewe ile mwaka jana kipindi anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, alikuwa anaelezea kwamba mimi nilikuwa naimba Yaani nafikia point naimba mpaka nalia.
Mm.
Nafika nyumbani mama ananiambia usikate tamaa, kazana mwanangu. Yule ambaye yule jamaa, kuna yule bosi ambaye alimchukua kwenye ile ngoma, nenda kamwambie ile ngoma ya kwanza. Yule alienda kumchukua kwenda kurekodi, akamwambia walinichukua, alikuwepo Zedianto na yule nani yule Kasim Mganga. Akawa hiyo siku nimeenda kumwambia tena naomba nisaidie sela ya kurekodi nini, nikarekodi. Akawa amemchukua akamwambia vijana, bora leo umekuja na kuna wasanii wakubwa, si unafahamu hawa? Sema nafahamu. Ni huyu ni Zedianto, huyu ni Kasim Mganga. Akaambia hebu mjaribu kuimba. Hebu msikilizeni udogo, maana anakuwa anakuja maana
Huyo alikuwa ni si Dulsax ndo aliye nani?
Diamond. Achana, alitolewa, alisema kwa mara hiyo siku nyingine tena.
Okay.
Ila hiyo ambayo mara kwanza aliwakuta kina Zedianto pamoja na nanili Kasim Mganga, akasema imba basi wakusikie.
Kasim Mganga.
Akawa basi ameimba pale. Wakamwambia dogo anajua kuimba, kwani anataka nini? Anasema anataka rekodi, anataka nimpeleke akarekodi. Kwa vipi mnasemaje? Dogo ana kipaji. Wewe kama vipi unaweza kumboost? Kwa Diamond anakuambia nawashukuru sana akina Zedianto na Kasim Mganga kwa sababu na wao walichangia nafasi kubwa sana mimi kupata nafasi kwenda kurekodi ngoma ile. Jamaa kama amenikubali. Kwa hiyo aliweza kukumbuka kwa namna ile. Kwa ukija kuangalia kina Zedianto na Kasim Mganga wako wapi? Kwa hiyo jamaa alikuwa aliweza kupambana mpaka akawashusha. Unaona mpaka sasa Diamond tunamuona kwenye top kabisa, na wale wote ambao waliweza kumsupport kwa namna ile.
Kweli.
Yaani anakuambia nawashukuru kina Zedianto kwa sababu waliweza kutoa neno fulani ambalo likaniboost na yule jamaa akaweza kutoa pesa yake kwenda kurekodi.
Kweli.
Umeona?
Haisee, ni kitu kizuri sana. Naona baada ya Juma Lokole kuandika hivi, watu ni wengi ambao walikuja kucomment hapa. Huyu hapa anasema kwamba kabisa Diamond Platnumz ametoka mbali sana. Amefanikisha kwamba amenifundisha kutokata tamaa.
Kweli.
Au sio?
Ni mtu ambao kahaso sana kiukweli.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba Diamond bana, mimi sijui alikuwa anapenda mashati kwa sababu gani? Hapo angekuta amepiga t-shirt yake safi, mbona angetoka tu? Nachokuwa kwamba nachukia huku duniani ni kupasi, kwa hiyo mashati siyapendagi. Cha msema kweli ni kipenzi cha Mungu.
Kwamba yeye anachukia mashati.
Anasema kwamba
Diamond angetupia kitisheti fulani.
angetupiaga kitisheti hapo angependeza tu, lakini zamani kweli Mondi alikuwa anapenda sana mashati.
Shati ya. Naona hapo hizo picha ni picha moja ambayo kidogo alikuwa ana perform ka show sasa ilikuwa ni wapi, alafu na picha nyingine ambayo kajaza ukumbi. Kwamba Diamond mpya sasa wa sasa alipotoka na alipo sasa hivi.
Kuna mwingine anasema kwamba kweli kabisa Juma Lokole, maisha ni kupambana.
Ya kweli.
Maisha ni pambana kwa wale wa Arusha wenzetu wanasema pambana kwa hela yote.
Yaani hapo kwa hela yote, yaani usikate tamaa ise cha langu, wewe piga kazi mpaka mwisho, kitu kieleweke ndio unajua kwamba hapa nimetusua au bado.
Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole, hivi ulikataga tamaa kuuza mchele au bado unaendelea kupambana?
Anasema kwamba alikula loss, aliingia kwenye biashara bila kupiga hesabu kwamba nitapata naongeza kiasi gani, nitapata nakula kiasi gani, gharama kufuata kufanyaje ni kiasi kitu kama vile aliamua kupiga chini. Yep.
Kuna mmoja anasema kwamba naona Diamond Platnumz alianza kuzeeka alafu ndo akawa kijana. Nimeandika kwa udhamini wa wajumbe.
Yeah.
Ukiangalia zamani Mondi alikuwa
Zamani Diamond alikuwa yani kama vile mtu kidogo, yani unajua hela mwanangu, pesa inamfanya mtu anakuwa mdogo.
ameenda age.
Unaona?
Kweli kweli kabisa.
Yaani hapa naonyesha kwamba maisha alionao kwa sasa hivi watu wamejaa simu viwanja, wamewasha simu zao hata zizime, lakini ndio hivyo wanamappreciate.
Watu wamejaa.
Na hapa kidogo alikuwa anakomaa, jasho, yani nguo imeloana utafikiri
So kwa kweli sura zamani ya kizee bwana.
kizee, lakini sasa hivi Mondi ni mpya. Tunaongelea, yani ukiongelea Mondi unaongelea dollars. Yani dollar, chibu unaongelea dollars.
Kwamba ukiongelea Mondi unaweka na dola kwa mbele.
Kwa mtu ambaye yani masuala ya kununulia gari ni kawaida.
Diamond Platnumz dola.
Yaani kwamba gari shilingi ngapi hiyo? Milioni 15.
Mpe huyo.
Mpe huyo. Chukua dogo nenda nayo nyumbani, kabomoe vioo utalipa.
Kawaida.
Kawaida sana. Lakini Mondi sio kwamba Mondi kahasu kiukweli.
Kweli.
Kapambana, yani katika watu ambao wamepambana na hawakuigwa, Diamond ni mmoja wa watu ambao kapambana.
Kweli. Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.